Tuko poa sana.
Tuko poa.
Tunaenda kama Deemond.
Yeah, si unajua.
Ah, karibu sana bana.
Bwana, nashukuru sana. Yeah, nimekaribia.
Mi nakuwa ni
Well, nilikuwa na hili swali muda mrefu.
Kiustaarabu eh.
Yeah.
Ni director wa nini?
Nafanya music video, pia nafanya films, pia tupo kwenye wedding pia.
Mhm. Mm. Ah, okay.
Yeah.
Sawa.
Hivi photographer ni kiwango kipi cha kwenye udirector? Yaani unatoka kwenye photographer unakuja director au ni kazi zinazoendana?
Hizo ni pati mbili, yani tofauti.
Tofauti.
Yani photographer na director ni vitu viwili tofauti.
Au director anavichukua vyote?
No, hapana. Director huwezi kuwa mpiga picha. Ndio maana kwenye video music kuna mtu anaitwa director wa picha.
Mm. Ah, mmegawana vitengo.
Kama ukiona DOP tumegawana vitengo.
Okay.
Yeah.
Ni mara yako ya kwanza kufika 101.3.
Of course ni mara yangu ya kwanza na nashukuru pia kwa mwaliko, nimefurahi.
Video vipi za wasanii wetu wa Makambako zinang'aa?
Yeah.
Maana unajua tunapojivunia kuwa na madirector lazima tu kitu cha kwanza
Patamu hapo. Tujue.
Bwana, video siwezi kusema kwamba zing'ae au zinang'aa, lakini kazi inafanyika kulingana na budget nzima ambayo imewekwa kwenye mkeka.
Mhm.
Yeah.
So
Ah, budget ndo itaamua video iwe kali au ya kawaida.
budget ndio itaamua video iwe kali au iwe ya kawaida. So
Ah.
Unaweza kwa nini umfanyie mtu video ya kawaida na kati ikienda kuna jina lako linakaa pale kama director wa kazi hii ni Deemond.
basi sasa tangu tumegundua hicho kitu toka 2023 hatujaipokea kazi ambayo iko chini ya kiwango cha budget ya
Mhm. Iko chini ya kiwango. Okay.
Yeah.
ndio.
Kwa msanii akija unamwambia kabisa wewe mimi sifanyi, I mean sifanyi hiyo kazi chini ya milioni kadhaa.
No, hatujafika kwenye milioni kwa sababu wasanii ambao ni wa kusini ni wa, tuseme awali, yani tuseme kila mmoja anajitafuta.
Wanalialia. Hawana hela.
So
Okay.
Yeah.
kwa hiyo huwezi kumwambia msanii yeah,
Asema tu ukweli.
Wanapunguza
no, sio kwamba hana
Hawana hela.
kuwakazia.
hela, lakini unajua wasanii wa kusini wanachelewa pia hata kufanikiwa kwa sababu hawataki kuinvest.
Mm.
Na unajua muziki ni pesa, kwa hiyo lazima wachelewe.
Wanachelewa. I love it.
So ukimwambia msanii bwana, mimi nahitaji labda budget ya 500,000, lakini kwenye 500,000 kuna 1 2 3 4 5.
Mhm. Mm.
Ah.
So mtu atakimbia atakwambia bwana, mimi bwana nikashuti 150,000 huko.
Hivi kuna
150,000.
Yeah, of course.
video ya 150,000 kweli?
Hawezi kuwa serious.
Zipo.
Wanashoot kabisa yani.
Wapo madirector wanafanya.
150,000.
Sahihi.
Yaani
Video
Mimi
elfu hamsini, elfu hamsini tatu.
fulani hivi.
ningekuwa
Yaani 50,000 50,000
Au
namtengenezea lyrics.
tatu.
unazungumzia lyric video?
Hapana, unajua hiyo inatokana na nini?
Yeah.
Kwa sababu pia madirector wengine wanakuwa hawathamini kitu ambacho wanakifanya.
Yeah.
Okay.
So inawapelekea ile kuonekana au inapelekea ile kwamba bwana, tufanye kwa sababu na njaa leo sijala,
Oh.
Yeah.
nataka kula. So inatokea hivyo.
Okay.
Lakini sisi binafsi kama kampuni yetu ya Gwafoto, director kabisa CEO, niliamua kwamba hatuwezi kufanya video ambayo itakuwa ina chini ya budget ya 500,000.
Mm.
So mpaka leo kutoka 2023 mpaka 2024 tumebahatika kufanya video moja tu.
Eh?
Na tumebahatika kufanya video moja tu 2023.
Toka mwaka gani? 23
Ah, mwaka jana
Yeah, mwaka jana mpaka
mpaka saizi.
mpaka sasa hivi.
Video ya nani?
Video moja ya nani hiyo?
anaitwa Diran.
Dylan.
Diran Music.
Aha, okay.
Yeah.
Video inaitwaje?
Eh.
Unataka umsearch Senju?
Hapa hapa tuna
No.
Hauwezi kuwa serious.
Inaitwa Tamtam bwana.
inaitwa Tamtamu. Hamna, niliiona before.
Yeah. Yeah.
Ah, okay.
Tamtam.
Sasa bwana Deemond, mimi nimefuatilia pia baadhi ya kazi ambazo umezifanya. Kuna track ambayo ulifanya na Rose Ndaukas, ndio eh? Video.
Yeah, of course.
Ni track moja ama kuna project ambazo mlifanya zaidi ya moja?
No, ni track moja, ila project zingine zilikuwepo lakini nafikiri hazijaachiwa baada ya mimi kudrop huku. So mipango mingine bado ipo mbele.
Ah, okay. Nini kilikufanya ukatokea kipande cha Dar es Salaam? So, ulifanya ukiwa Dar es Salaam ama ukadrop tena huku?
Ilikuwa Dar es Salaam.
Kipi ambacho kimesababisha urudi huku?
Bwana, utafutaji, si unajua?
Yeah.
So ni mipango tu pia. Mwenyezi Mungu aliniambia muda bado, hebu rudi nyumbani weka vitu sawa afu uta drop tena mara nyingine.
Ah, okay.
Sasa ule ukaribu mbona ulikuwa karibu sana na Rose Ndauka, tukasema ndugu yetu hawezi kurudi tena Makambako huyu.
Yeah, lakini no, karibu.
Atakuwa anakuja kutusalimia tu na kutupa hai.
No, karibu bado upo kwa sababu bado we are family. Yeye ana namba yangu na namba za kila familia, familia nzima inanijulia hali, mimi najulia hali, na hata juzi alikuwa Makambako pia, kitu ambacho hujui. Kwa hiyo wanapofika waliniambia.
Ah.
So familia bado ina share baadhi ya vitu.
Okay.
Yeah.
Huo ukaribu ulianzaanza vipi mpaka mkafanya kazi kwenye hiyo track? Tuliona logo iko pale, Gwafoto nini?
Yeah, of course.
Yeah.
Ukaribu ulianzia Mafinga. Mafinga na blaza zangu mmoja anaitwa Bingo Online kama mnafuatilia.
Okay.
So brother alinichukua akanipeleka Dar, akanikutanisha na Hafiz. Hafiz ni mtu wa Makambako, so tulivyo match idea ile kushare stories, ikaja kujulikana Hafiz na mimi Ni ndugu, tuna relate kutoka kwa mama kwa sababu yeye ni Mkongwa na mimi mama yangu ni Mkongwa.
Okay.
So ilikuwa ni rahisi kumfikia Rose Ndauka.
Aha. Ukongo. Okay.
Kwa sababu mme wake tayari ana ukoo fulani na kabila la mama.
Ana nakuelewa.
So ilikuwa ni rahisi mimi kuingia deep na kuanza kuwagusa kwenye picha hadi tukafanya track
Yeah.
Ngoja kwanza, Bingo huyu namjua mi Bingo.
Bingo Online.
Oh.
Yeah.
Okay.
Okay.
Sema unajua kwenye swala la jina bana Dmondi, mimi ningependa kufahamu. Leo ni mara ya kwanza tunapiga story hapa kwa mimi na wewe, si ndio eh?
Yes.
Of course.
Ile jina ilikuwa vipi yani Dmondi, umekuwa inspired na Diamond ama kuna kitu kingine ambacho kuna namna fulani imefanyika hapo yani?
Yeah, tulikubaliana hii ilikuwa ni off air.
Yeah.
What happened?
Eh.
Aha, atujibu.
Yeah.
Kitu ninachosema ni sio kwamba simpendi Diamond, hapana, lakini tuseme tu ni mtu ambaye anawapa hamasa sana vijana, unaelewa?
Mm. Mm.
Lakini jina lilikuja kama lilivyoitika tu, kwa sababu nimeanza na majina mengi huko nyuma, so mpaka likaja lika switch lika sound Dmondi, so nikasema basi ni rahisi kutamkika, pia ni rahisi hata mtoto anaweza kusema Dmondi.
Mm.
So hadi Maza saizi ananiita Dmondi, amesahau jina langu kabisa.
Ala.
Ah.
Dmondi imetoka kwenye majina yako halisi.
Hapana.
Ah. Kama sisi hapa tu.
Hakuna jina ambalo nalileta.
Ah, yeah.
Yeah. Haijatoka.
Sema mimi bado kuna kwenye Dmondi yani kuna namna fulani
Hutaki kuelewa?
Yaani wewe ndugu yangu kuelewa tangia tuko ufuea.
hivi
D D D Y D.
Dmondi yani yeah.
Sio D ya Diamond, ni D double E Mondi.
Mm.
So ukiunganisha ina sound Dmondi.
Demond.
So Diamond, no, hapana, Dmondi
Ah. Eh.
Demond.
sound tofauti kidogo.
Okay.
Kwako sasa kwenye unajua brand ni kitu fulani muhimu sana cha kuzingatia. Yani tangu huko kwenye stage fulani hivi ya kuanza kujitafuta na nini, lazima uzingatie.
Of course. Yeah.
Kwenye majina yote ambayo umeshawahi kuwa nayo before, Dmondi ndo wana walikushauri kwamba ili liko kinyamwezi zaidi, ama ni wewe mwenyewe tu uliona okay basi tunaweza tukaenda hivi?
Kwenye brand niliona nikiswitch kwa Dmondi pia ni rahisi hata mtu ambaye anamfahamu, unaelewa, unaweza kutembelea upepo
Mm.
Mimi nishamuelewa.
fulani, lakini kwenye swala la kukuza brand ndio maana 2022 mwishoni mpaka 2024 nilikuja na kitu ambacho kinaitwa Gwa Photo Studio, kwa sababu kulikuwa kuna Gwa Photo Studio pia kuna Dmondi ndani yake.
Mm.
So jina langu linakuwa kubwa kuliko studio. So kesho na kesho kutwa brand yangu studio iwe kubwa kuliko jina langu.
Oh. Okay.
So ndio maana nikatengeneza kitu kinaitwa Gwa Photo Studio na kukikuza. Kwa hiyo mpaka leo hii Gwa Photo ni kubwa kuliko mimi tena.
Okay.
So nimejaribu kubadilisha ndani ya mwaka mmoja studio hiyo kubwa kuliko mimi. So hivyo
Kuliko wewe.
Ah.
nimejaribu kuswitch.
Ah, okay. Basi nimekuelewa.
Baada ya kutoka town labda tujue
Diamond ishaenda mjini, eh?
Eh.
ameshatoka town sasa ameamua kuja Makambako. Kuna vitu gani ambavyo vinabuma buma sana kwenye masuala ya tasnia ya udirector au kwenye pictures na video kwa ujumla?
Issue kubwa bado ni ujuzi, elimu pia na
Elimu ya shule au elimu ya kitu ambacho mnakifanya?
elimu ya kitu ambacho tunakifanya, na pia kwa baadhi ya sehemu ni elimu ya shule.
Okay.
Ila pia naweza nikasemea pia vifaa vimekuwa ni changamoto sana kwa madirector na wapiga picha. So vifaa ndo vinakufanya wewe upate picha nzuri, lakini picha nzuri unayo wewe kwenye idea ya kichwa chako.
Okay. Kwenye idea kichwani.
So vifaa pia ni changamoto.
Okay.
Kwa nataka kuambia kwamba wapiga picha wapate sababu kwamba wakipiga picha mbaya watuambie vifaa.
No, sio waseme vifaa, ila most kwa Makambako hii vifaa vyetu bado viko down.
Bado viko. Kwa nini vyetu? Kwa nini vyetu? Nilitegemea vya kwako vitakuwa na ka special fulani kwa sababu umeshatoka.
Niko kwenye level hiyo, lakini nimejaribu kuzungumzia kiujumla kwa sababu sitaki kujitarget kwamba bwana mimi na vifaa vizuri. No, hapana.
Ndo time yako, jipe maua yako hayo kwamba oya kuna madirector wenu alafu kuna mimi hapa.
Mm.
No, kwa sababu kazi zinaongea. So ukiingia kwenye page yetu ya Gwa Photo Studio Instagram utaona je, kazi hii na kazi hii, huyu bwana kazi yake zinalingana vipi. So mimi sipendi sana kuwa ninajisifia katika kazi inaongea.
Zina okay.
Mtu akiingia anaona kabisa kazi nzuri hivyo.
Kwenye ligi ya picha una muda gani? Yaani masuala ya picha picha hivi
Miaka 5.
miaka 5.
Yeah.
Ila kila siku unaendelea kujifunza au mpaka sasa hivi tumefikia ndo stop?
No, kwa sababu picha ni maisha, unajua. Na tuseme career fulani ukiingia kuifanya au ukianza kuifanya basi ujue imekubeba kabisa moyoni. Wewe ukiwa dereva basi utafanya udereva mpaka yani hata kama ukija kuacha lakini bado kitakuwa kiko kwenye moyo wako. So mimi picha sio kwamba siendelee kujifunza, lakini sometimes inatakiwa uswitch pia ujaribu kukuza hata watu wengine ambao wako nyuma.
Yes.
So
Na of course lazima endelee kujifunza kwa sababu hamna kitu kinachoenda rahisi sasa hivi kama upande huo wa digital na sehemu zenu za picha ndo zinawapa, yani ndo ziko sasa hizi sana kwenye mitandao ya kijamii.
yeah. Za picha.
Umefanya kazi na Rose Ndauka.
Sijui binafsi mimi Rose Ndauka kwenye swala la kuimba jamani.
Yeah.
Anyway, inakuwaje msanii like mimi hapa ndo nimetoka zangu studio pale kwa Mkwizu na ngoma yangu ambayo Jami kashaniambia wewe ngoma mbovu.
Yeah.
Sinju kaniambia ngoma mbovu, alafu mimi bado nataka nifanye video na nimekuja kwako.
Yeah.
Tunafanyaje hapo? Na wewe nini hata ukisikiliza unasema da hapa kwenye Shiva hamna kitu. Ila tu ndo
Unaona kabisa audio mbovu yani. Audio mbovu.
audio mbovu, lakini unatakiwa ufanye video wewe.
Sasa hapo Bwana Shiva, mimi kitaalamu naweza nikwambia hata wewe unavyoanza kutangaza mara ya kwanza, kuna watu ambao walikuwa yani wanatamani kukwambia bwana, bado hujui, tulia, lakini walikuacha ili pia wewe mwenyewe uwe na moyo wa kuendelea kujifunza.
Bwana. Hamna kitu.
So mtu kama wewe ukija kusikiliza track lazima ujue utamjibu vipi kipersonal, kwa sababu unaweza ukamjibu ukampoteza mteja na ukawa umepoteza rafiki kabisa.
Okay.
Kwa hiyo
Ndio.
Yeah.
lazima umuandae kifikra kwamba bwana, ngoma ni kali, lakini ngoma ni kali ila mimi nafikiri labda tukiswitch kwenye 1 2 3, hii usiitoe, iache kwanza, turudi tena tufanye 1 2 3, akakuelewa, unaweza kama umemsaidia.
Kali tena.
Ila ukimpa direct, unajua wabongo hatupendi kuwe straight kidogo, unafiki bwana, hivyo.
Yeah. Yeah. Sema unajua nini? Mi nadhani kwa video directors hapo yani wao hawana yani in case tu video iwe kali, kwa mfano labda mtu katoa ngoma mbovu, unaona kabisa hii ngoma mbovu sana.
Yeah.
Lakini video yake ni kali sana. Yaani unaona kabisa kajipanga kwenye video, kajipanga sana eh.
Na huwa inatokea. Huwa inatokea
Hivi inawezekana
Nadhani kwenye issue ya video sisi hatutakiwi
sana hiyo.
video ikabeba?
kumuuliza sina beba nani eh?
Ni sahihi. Video inaweza kabeba nyimbo, pia nyimbo inaweza ikaiangusha kabisa video.
Eh. Ah.
You see?
Umeona?
Eh.
Hatari.
Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo video ikiwa kali inaweza ikasema mtu akasema nyimbo mbaya lakini video nzuri.
Mm.
Video nzuri.
Nyimbo yenyewe mbaya bwana, hata kama video.
We, afu Gwafoto kipindi kile zile Makambako Cypher ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Haitwi Gwafoto, anaitwa Dimondi.
Sasa Gwafoto ndo brand yake na yeye amehitaji kwamba Gwafoto ndio hiyo kubwa kuliko yeye.
Eh.
Yeah, of course.
Mnatuchanganya ambao tunasikiliza.
Diamond
Haya.
Mm.
kutokea Gwafoto.
Yeah, of course.
Cypher ya kwanza tumeona Diamond ni moja kati ya watu ambao walitisha pia mle.
Yeah.
Cypher ya pili kwenye masuala ya video yote Makambako Cypher, Diamond upo.
Right.
Ya tatu Diamond upo. Ya nne kidogo
Wakamweka edit useme.
ndo hatukukuona pale. Nini kimetokea?
Yeah. So niseme
Amegombana na Tigwan.
Bora unamjibia.
si kweli, sina
Tuendelee.
Eh.
beef na mtu yoyote na siwezi kugombana na mtu yoyote.
Nini kilitokea?
Kitu ambacho kipo ni kwamba huenda yani nimekutana na maswali mengi sana mtaani.
Ndio.
Yani so naweza nikalijibu hili kwamba nipo kwenye Gwafoto Cypher namba eti Gwafoto. Unaona?
Kumbe kuna Gwafoto Cypher na usemi.
Eh.
Ai bwana, hivi umeona hili, umeona
Hiyo sasa hiyo itakuwa ni
Yaani ana Gwafoto Cypher na hatuambii.
hii, umeona hii babu.
hiyo ni exclusive hiyo itakuwa eh.
Nini umesikia? No, Makambako Cypher namba 4.
Eh.
Nipo pale ndani. Sema watu wengi wamekuja kushtushwa kwamba kwa nini ya kwanza, ya pili, ya tatu mtu ka direct, ya nne tu wamembadilisha. Niseme tu hata kwenye nyimbo ambazo zipo kuna madirector tofauti tofauti. Pia mimi nimeshiriki kwenye ile cypher, ukija kuangalia mwishoni sijaimba, simbi.
Umeimba? Ndio.
Nimeshiriki, ukija kuangalia mwishoni unakuja kuona kabisa sisi kama studio ya Gwafoto tulitoa right zetu zote ili mabwana wafanikishe jambo la kushoot.
Okay.
So ukiniambia sipo kwenye hiyo kushiriki hiyo cypher na kuwa sikuelewi, umeelewa?
Unajua labda tuseme hivi.
Hatutaka tuone directed by.
Director by pia kuna madirector wengi, kuna vijana pia inatakia fursa zao
Si ndo mwanangu
Mwape nafasi.
zionekane.
Sasa zile za chini chini zilikuwa zinasema
Tigwa anachokifanya ni kwamba kuna muda pia kama madogo, unajua tulivyoanza kwenye cypher namba 1 kuna madogo walirap, cypher namba 2 hawakuonekana, ya tatu wengine walirudishwa, ya 4 pia kama vile vile kuna madogo wapya kama akina D-Max, akina nani, umeona?
Wapya wameingia. Ndio.
So hata hivyo basi kuna madirector hata wapiga picha pia wanaweza wakafanya kazi tukaenda kwa pamoja, si ndio?
Okay.
Yeah, sio kwa baya.
Video umeionaje lakini?
Video ni kali.
Watu wametoa comment zao kwenye mitandao ya kijamii.
Iko poa.
Unajua kuna relax Diamond. Kuna watu wameidiss. Unaelewa kwenye social media huko.
Sahi.
Na wewe ndo ulifanyaga za nyuma, ulijisikiaje? Oya, si ya kuwepo na watu wamediss. Unajua kuna namna kama wewe ukanafurahi furahi.
Ne.
No, siwezi kufurahi. Kitu ambacho nasema ni kwamba Shiva una jicho lako, Sinju ana jicho lako, brother pia ana jicho lake.
Yeah.
So mtazamo ambao nitaiona mimi video ni mtazamo ambao wewe utaona tofauti. Kwa hiyo kuna kitu ambacho utapenda, mimi kuna kitu nitachopenda. Mimi nitasema video kali, utasema video mbaya. So kila mmoja atabaki na mtazamo wake, lakini video ni nzuri.
Wamejitahidi wadogo zetu wako vizuri.
Ndio.
Mbona kama unaongea huko na tabasamu?
No.
Weka wazi leo. Kuna watu za chini chini walikuwa wanasema kuanzia mwaka 2021 mpaka leo hii kulikuwa kuna mpishano kati ya mtu ambaye yeye alikuwa anaisimamia video za Makambako Cypher ambayo ndo Diamond, lakini pia na management nyingine ambayo yote inaunganisha Makambako Cypher.
Yeah. Huyo ni Tigwan, yani useme management, sema Tigwan kwa sababu unaona unataka kwenda
Ehe. Tigwa ni hapo.
Sasa management
kuibase sehemu fulani lakini unashinda kusema kwa
Ndio.
maana tunajua kwenye audio alikuwa amesimama Mkwizu, iko wazi.
kunyoka. Mkwizu.
Kwenye wasanii amesimama Tigwan, iko wazi.
Yeah, of course.
Kwenye video Diamond ilikuwa wazi, si ndio?
Yes, sir. Okay, issue ilikuwa hivi kwamba Diamond ni director, Mkwizu ni producer, Tigwan ni manager wa zile cypher zote, si ndio?
Ndio.
So issue ya cypher tutaanza kuielezea tena.
Ndio tunapopataka sisi hapo.
Issue ya cypher ilikuwa ni kwamba mimi na crew langu tulikuwa tuna wazo la cypher. Umeona? Lakini katika wazo la cypher, Tigwan pia alikuwa na wazo la cypher akiwa yuko studio.
Aha.
So mwisho wa siku tulivyokuja kukutana, tukasikia Tigwan naye ana wazo la cypher. So ikabidi tunyongeane waya kwanza. Mzee una wazo moja na sisi tuna wazo moja. So basi tufanye kwa pamoja, tuunganishe madogo wote, tufanye Makambako Cypher.
Moja. Ndio.
Umeona? Basi tukafanya Makambako Cypher namba 1, lakini pia Makambako Cypher zilikuwa na mikakati, unajua kwamba bwana hakuna mtu ambaye amejipanga kwa sasa cypher itakaa wapi, si ndio? So cypher ya kwanza ilikaa kwenye YouTube yangu, cypher ya pili ilikaa kwenye YouTube ya nani? Ya Tigwan. So cypher ya tatu ibidi ikae kwenye cypher, kwenye YouTube ya Mkwizu, ili kila mmoja abalance, kwa sababu wewe Shiva umejitoa kuwasimamia wasanii mpaka location studio, mimi nimejitoa kuja kushuti labda vifaa labda nini, Mkwizu amejitoa kupiga vinanda nini na vitu kama hivyo.
Ame balance. Ndio. Wasanii. Ndio.
So kila mmoja ili tufanye kishikaji, kwa sababu hizi kazi mwisho wa siku watu wanageukana, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tufanye tu kishikaji, kila mmoja awe poa, kwa sababu afaidike labda baadaye kwa kikuza kitu chake.
Afaidike. Ndio.
Basi kila mmoja achukue cypher moja wake. Na cypher ilikuwa ilibidi ishie ya tatu.
Ai, ilibidi ishie hapo.
Ilibidi ishie ya tatu.
Hii ya nne ikawaje?
Hii ya nne ni muongezeko sasa baada ya vijana pia wapya kuwepo mtaani.
Kuwepo na kuitaka tena.
So idea ikaja kwamba bwana cypher iongezeke na vitu kama hivyo. Lakini mtafaruko ulianzia kwenye cypher ya tatu.
Yeah.
Ehe.
Nakumbuka ile cypher imenikuta mimi niko kwa Rose Ndauka na nimeimaliza kuiunganishia huko kila kitu.
Ne.
So ilikuwa inabidi ikae kwa Mkwizu, lakini asubuhi naamka cypher imepostiwa kwa Tigwan.
Kaishaipandisha.
Lakini cypher ilibidi iwe kwa Mkwizu. So reaction ya Mkwizu na Tigwan zitakuwaje?
Hapo sasa.
Umeona? So ndio maana tulidray pia hata kufanya cypher namba 4 mpaka imechelewa mpaka sasa, kwa sababu hakukuwepo kiukweli na maelewano ya Tigwan na Mkwizu.
Maelewa.
So mpaka tulivyokuja kuseto na kila mmoja akaelewana na mwenzake,
Ne.
Patamu hapo.
ndio mpaka sasa umeona cypher namba 4 ameproduce Mkwizu.
Safi sana.
Kwa hiyo maelewano yako
Safi.
Yako vizuri.
sawa.
Nimependa.
Yeah, of course.
Sasa kama wao wameelewana, wewe kuna shida yoyote hapo?
Hakuna shida, ndio maana nimeshiriki ndani pale, nimetoa vifaa.
Hamna shida. Na
Ningekuwa nimewabania hata vifaa
Yeah.
usingewapa.
ningesema kweli huyu bwana vipi huyu?
Mm.
Lakini no rights.
Vifaa vya kushoot umetoa wewe.
Kwa sababu cypher si imeshutiwa usiku,
Zile light.
Mm.
so taa za kumulika nini wasanii na vitu kama hivyo.
Taa zile.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Haina noma. Sasa hivi hatuendi sana nje kushoot videos. Tunaona video kali zinatokea hapa Bongo. Directors kama kina Ivan, kina Hanscana, Director Kenny, ndio directors wako wengi sana. Wewe kwa upande wako unahisi kitu gani ambacho kimebadilika kwa kipindi fulani hivi kuanzia miaka fulani 2017 hapo mpaka sasa hivi? Kitu gani ambacho kimebadilika zaidi kwenye game?
Game, kitu ambacho kimebadilika pia ni uwekezaji. Unajua video za wenzetu wanawekeza sana. So hata madirector wakubwa wanafanya poa kwa sababu uwekezaji ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Pia watu wanajifunza, creativities zinaonekana, umeona, kwa sababu ukiangalia video ya Hanscana ya 2017 au zile za kina Mario nini, na ukija kumwangalia Hanscana labda wajuzi kwenye darasa, unaona kabisa kuna utofauti hata wa movement za kamera na vitu kama hizo.
Mm.
Amekuwa.
Na amekuwa. So yani ubunifu na kusoma ndio kitu ambacho kinaweza kupeleka mbali.
Okay.
Okay. Kwako wewe nani ni bora zaidi? Kwa mfano ungepewa nafasi ya kutoa tuzo sasa hivi, director bora kabisa wa video kati ya Ivan, Kenny na Hanscana.
Tuzo za Grammy.
Mimi ningempa Kenny.
Au
Director Ken, yeah?
Yeah.
hawapo kabisa au madirector?
No, ningempa Ken.
Na ungempa Ken.
Yeah, Ken namkubali.
Kwa nini?
Nakubali shoot zake.
Yeah, Hanscana saizi mimi sioni anachokifanya.
Story yake pia.
I don't know.
Yeah, really?
I'm telling you.
Kweli?
Mimi namuona Ken.
Shiva nakwambia. Kwa hiyo unaungana na Diamond.
Mimi namuona Ken saizi. Alafu toka alivyoacha kufanya kazi na Diamond, I thought ange drop.
Ah, okay.
Ndo kwanza anazidi kupepea. Yeah.
Na Ivan pia.
Of course. So kwenye kazi ambazo unazifanya right now, ipi inakulipa zaidi, kudirect ngoma au kwenye swala tu la kufanya photos na nini pale ofisini?
Photoshooting.
Yes.
Kwa Makambako huyu photograph inalipa sana, lakini kwa sababu wasanii ni wachache, alafu pia msanii anavyokuja analia kwamba bwana mimi 1 2 3.
Ndo inayokulipa sana. Bwana waache kulia.
So msanii analia, lakini picha ndio inafanya poa, na tumebezi sana kwenye picha na vitu ambavyo wateja wetu pia walikuwa hawajui.
Yeah.
Kwa mwaka 2022 tulikuwa hatujabezi kwenye hata wedding moja, lakini 2023 tulianza kubezi na wedding. Tulikuwa tunataka tuwaoneshe kwamba jamani, basi mkiona picha ziko hivi, basi mjue video pia tunaweza tukafanya zikawa hivi. So 2023 tumepata harusi kama tatu za kuingia Green City.
Zikawa hivyo.
Kwa kijana kama mimi nikiingia Green City kwa mji huu, wewe mwenyewe unajua uko nje Balambo kuna wazee wengi.
Balaa kubwa.
So imekuwa ni baraka kuingia kule mji, tumeingia Midtown mara mbili. So tumefunga kwa harusi 6 pamoja na vijijini huko kidogo, umeona. So mwaka huu pia unaweza kuwa ni neema kwa sababu tumefanya kazi nzuri na zinaitika mtaani.
Zinafanya vizuri.
Kwa hiyo yote timu yote ni maphotographer.
Photographer ofisini ni Godi. Godi.
Hao ndo
Godi na Vanny Boy, hao ndo majembe pale. Godi na Vanny Boy.
Unawafundisha na wao. Na wao wasije wakaja kuingia mitini kwenye kushuti nani.
Wezi.
Cypher kwanza kuwapatia watu mwanga tu.
Vanny Boy, why Vanny Boy? Unajua pia nilichogundua toka nimekuja MK Makambako.
Yaani anaitwa Vanny Boy.
And I'm telling you, toka nimekuja Makambako
Nilikuwa sijasikia vizuri.
napenda ni kila mtu ana jina la msanii. Kuna Mbosso Khan hapa hapa.
Huyo anaitwa Vanny Boy.
Vanny Boy.
Yule anaitwa Funny Boy. Sasa mwenyewe sijui kwa nini yani.
Funny. Okay.
Okay.
Yaani Funny Boy.
Vanny Boy.
Itabidi tuwe tunawashauri washikaji zetu kwenye
Funny, it's good, it's good. Hata mimi wanitafutie jina la msanii.
sasa Vanny Boy itakuwa na lenyewe lipo tayari au?
Niite na Zuchu.
Vijana sio hata waongeaji, ndio maana watu ukiwaita wanaogopa yani, wanasema
Vanny Boy huwezi ukajua siku moja atakuwa director mkubwa, alafu kuna Vanny Boy mwingine tena tunamfahamu tayari.
Asema sasa hiyo sikari ya mbili tofauti. Yule Vanny Boy ni msanii, huyu Vanny Boy ni director. Umeona, kwa hiyo ni kari ya mbili tofauti. So yeye atafuatiliwa kwa upande wake na yule atafuatiliwa kwa upande wake. Sema kuna namna ya kuziswitch kwenye maneno na vitu kama hivyo. So hawa ndio majembe zangu pale ofisini Gwa Photo.
Ndio unawafundisha tuseme.
No, washaiva.
Kwa hiyo video nini?
Washaiva. Wewe ukiingia kwenye Gwa Photo Instagram, Gwa Photo Studio, utaona kazi zao pale. Umeelewa?
Safi, tunapoona vijana kama hawa wanakuja, tunaona taifa liko sehemu nzuri sana.
Washaiva.
Yeah.
Ushakutana na before that Senju, ushakutana na wasanii wa kike ambao wanataka kuja kushoot video kwako?
Shashuti.
Mmesha shoot.
Ya, kuna msanii
Nao wanalialia maana tulikuwa na issue hapa kati ya maproducer pamoja na wasanii wa kike. Na mmoja alishasemaga, bwana mimi na mpango wa kuacha mziki na kwa sababu tu nakutana na ups and down za kwa maproducer. Na mwingine nishakutana naye sana huko kwenye sehemu za kujirusha, ananiambia da, nikamwambia nasikia wewe ni msanii mkubwa hapa, na ananiambia no, sifanyi sana kwa sababu ya maproducer bwana wanataka tufanye exchange.
Wa producer. Issue inayokuja, unajua director na producer tofauti wao ni mmoja. Msanii wa kike akimfuata producer wana muda mrefu sana kuswitch pamoja kukaa.
Wako switch.
Lakini wana session sana, yani usiku utakuta vitu kama vile, umeona?
Tuna session ya usiku.
Lakini director na msanii wa kike mkikutana ni mara moja. Bwana, mi budget yangu kwenye video yako 1 2 3. So yeye ndo atafikiria hii budget inanusu au inanusu.
Sawa sawa.
Lakini mazoea na kazi ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa.
Oh.
Tena haswa kwa sisi photographers kuleta mazoea kwa mteja. So umempiga picha unaanza kumchatisha, bwana vipi umelala? Umekula? Haitakiwi.
Ehe, si ndio sasa?
Hiyo mbaya, utaharibu kazi.
Noma sana.
Ngoja kwanza. Ni msimu wa namrudisha na makopa kopa bam bam.
Bam bam,
Hapo
Yeah.
yeah.
umenigusa sana hapo. Uko kwenye mahusiano?
Yeah, of course.
Ah.
Unajua
Nishaanza kupokea message hapa za muulize huyo kaka.
wapiga picha na video directors. Wapiga picha na video directors hawa. Inasemekana ndo watu fulani hivi ambao yani kwenye mahusiano wanakuaga huu ni mwingi, huu ni
I do.
Wanatua sana.
mwingi sana, huu ni mwingi sana nini.
So,
No.
Kwa
okay, uko kwenye mahusiano.
Eh.
Uko naye?
Niko naye.
Sitaki kujua kama mmetulia au vipi, lakini ni anapataje wakati, I mean, kazi yako na mahusiano yako haviingiliani?
Na
Like baby unamwambia akaeje hivyo ndo umpige picha?
ano, kwanza kabisa kama nafanya kazi sijairuhusu mwanamke wangu awepo kazini.
Oh, okay.
Yeah. Sababu eneo la kazi ni la kazi. Mimi na yeye tuna mahusiano. So hata hivyo kazi yangu mimi haijanikutanisha na yeye.
Akusubiria nyumbani huko. Oh.
Kwa kuna muda yani kazi yangu
Ehe, hapo pia.
Eh.
Kwamba nilikuja kupiga picha nini ndo hapo hapo.
haijanikutanisha na yeye. So no. Tungekuwa tumekutana hivyo maybe, lakini mimi na yeye tumekutana mazingira tofauti.
Mm.
Tofauti.
Yeah.
Jamii, kuna picha nyingine zinatishaga sana. Bora swali langu la mwisho kwa hawa jamaa.
Sana. Yeah.
Hivi zile picha zinakuwa labda ni edit kwamba kuna mtu mwingine akiwa amevaa unamuedit unatoa t-shirt au anapigaga vile vile t-shirt inakuwa haipo.
Wakina Gigy Money bwana.
Zile za live zile.
Au hatuna wakina Gigy Money mjini hapa?
Zile live zile.
No, hizo picha tumefanya sana way back.
Oh.
Mm.
Yeah, way back tumefanya sana, lakini 2020 na ngapi?
Okay.
22 nilivikataa vitu vingi. So nilikataa vitu vingi.
Ah, ulikataa. Kwa saizi mimi mtoto wa kike nimechora tattoo somewhere nataka ionekane, nije kupiga picha nimejiachia hivi.
Si kwa mimi.
Huwezi
Si kwa mimi, ila kuna Vanny Boy yupo, Funny Boy yupo.
Vanny Boy atafanya. Vanny Boy.
Sababu
Vani ndio vitu vyako nini?
Eh.
nishapita huko, nishapita huko. Yeah, nishapita
Umewaachia hao.
Aimwachia Vani pamoja na Funny Boy.
huko.
Kwa Vani huyu anapiga picha huyu.
Eh.
Ninavyomuona.
Ah, huyu bwana huyu.
Okay.
Yeah.
Nishapita, yeah, of course.
Sawa. Kuna message kutoka kwa Kiuda.
Yeah.
Kiuda Fashion bwana, unamfahamu jamaa?
Namsikia.
Amesema bwana yeye asha mara yake ya kwanza kuvaa suti akaamua kuja kupiga picha kwako na ikatoka fresh.
Of course, Kiuda.
Wewe sasa.
Au ndio ile picha nayo
Ndio ile bwana anauza nao kwenye social media.
ya kila tukio.
Bwana, na ile picha alipiga, of course alipiga jamaa mmoja anaitwa Da Cruz. Saizi kidogo kaenda masuala ya jeshi nini, si unajua.
Ayo yuko naye. Ah, okay.
Ya, ndo alimpiga ile picha. So Kiuda tangu amepiga ile picha mpaka leo, kwanza hajaitoa hata sebleni.
Hana picha nyingine. Okay.
Na.
Hatari sana. Tukielekea pia kwenye kumrudisha mtu makopa bam bam, tunaendelea kukukumbusha kwamba unaweza kuendelea kupata tiketi zako. Ukienda pale kwa Kiuda Fashion unaweza kupata tiketi, lakini mtumba